Halafu anakuja mtu anawaambia msizae. Ninajua waziri wa afya hili halifurahii, lakini mimi nataka mzae. Nikimaliza kipindi changu basi mfunge kuzaa, lakini wakati wa kipindi changu zaeni kweli kweli, kwa sababu tutawasomesha bure. Tunatoa bilioni 23.868 za elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Kwa nini usizae bure? Kwa nini? Tunajenga vituo vya afya kila mahali. Tumejenga vituo 352, hospitali za wilaya 69. Kwa nini usizae? Vyakula vipo. Ninyi Katavi ni wanne katika Tanzania. Ya kwanza ni Ruvuma, ya pili Sumbawanga, ya nne mkoa wa Mbozi, wa tatu mkoa wa Mbozi, Songwe sore, wa nne ni ninyi Katavi. Sasa utalinganisha na mikoa ambayo haizai. Ile mikoa ambayo haizalishi wao waache kuzaa. Ninyi mnaozalisha, kuzaa ndio faida. Hizo nguvu mtazipeleka wapi? Wale wavivu ni wavivu hata kuzaa. Nasema uongo ndugu zangu wa Katavi? Kama hujashiba utazaaje? Utaiweza ile kazi ya kuzaa? Itakushinda, ndio ukweli. Umeshiba vizuri halafu mtu anakuzuia kuzaa, ufanyeje? Ninawaambia ukweli ndugu zangu, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Maneno yangu siku moja mtayakumbuka. Maneno yangu siku moja mtayakumbuka. Ati baba chifu wa Wabembe, ati kuzaa na kwenu kwa Wabembe ni marufuku. Wewe una mpango wa kuongeza. Hebu tumsikilize chifu hapa.
Mheshimiwa Rais, mimi nao wake wawili, lakini bado kiukweli hawatoshi, na mpango wa kuongeza wengine.
Asante sana chifu. Labda nimuulize baba paroko, kuzaa ni vibaya baba katika maandiko matakatifu?
Sio vibaya baba.
Na tunaambiwaje kwenye maandiko matakatifu?
Tuzae, tuongezeke, tuijaze dunia.
Sawa kabisa. Labda nimuulize shehe, baba, kuzaa ni makosa?
Kuzaa sio makosa.
Maandiko yanasemaje Qur'ani?
Oaneni mkaijaze dunia.
Sasa
Tuoe zaidi wake wawili, watatu mpaka wanne. Kama hatuwezi kuwahudumia, tuoe mmoja.
mnaona hayo maandiko. Sasa ninyi mnaotuambia tusizae ni mnatumia maandiko ya wapi? Nasema uongo ndugu zangu? Mmemsikia chifu wa Wabembe, mmemsikia baba paroko, mmemsikia shehe. Sasa wale wengine, kuna machifu wengine hapa wa kabila lingine, tungewauliza Wakonongo wangesema hivyo hivyo. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, zaeni ili muwazae wale watu mtakaoweza kuwahudumia, na ukishaweza kuzaa maana yake ufanye kazi, na ndiyo maana ya swala la